Ya Cinderella.
Nimeiangalia.
Iko nzuri Cinderella hadi raha na magauni yake.
Ila viatu vyake tu.
Viatu vyake vimekaje?
Rajabu. Rajabu.
Unajua
Rajabu. Na mimi naomba nifundishe kuruka sarakasi.
Umemsikia?
Amesemaje?
Na mimi naomba unifundishe kuruka sarakasi.
Sasa naongea kama Kimwaga.
Bana.
Mmenikubali eh?
Wasikia? Mwanzo na mwisho leo kunifuatafuata na michezo achezi mtoto wa kike. Acha shobo.
Achaga shobo atembee na watoto wa kike.
Jua tu.
Mwanangu Warda, hongera sana.
Beba.
Hivi ndivyo ambavyo hata mimi nilikuwa toka niko darasa la 4 mpaka la 7. Nilikuwa nashika namba 1. Ila ilifika la 7 kidogo nikayumba pale. Lakini naona wewe sasa unafuata nyendo zangu. Hivi ndio inatakiwa. Na hii somo gani? Maarifa. Baadaye masomo yenu siku hizi, sisi zamani tulikuwa tunasoma history, tulikuwa na jiografia. Nyinyi ndio mna hii maarifa ya jamii. Umeona hapa imekuwaje hapa?
Hapa sijasaishiwa, mwalimu alitupa homework. Tukamaliza nyumbani afu kesho
Kwa hiyo bado hujasaishiwa. Naona. Huku ndo mahali pake huku sasa.
Leo babako yupo story tu. Kwenda madrasa hawa.
Mama Warda. Mbona una wivu namna hiyo mke wangu?
Wala Warda. Hem, nipishe naongea na babako kidogo. Changamka basi mtoto wa kike wewe.
Nenda kasome mwanangu. Usiende kulala sawa eh? Soma mwanangu. Mke wangu. Mbona una wivu namna hiyo mke wangu?
Muda mwingine utakuwa mshauri mtoto aende madrasa. Sio mnakaa mnapiga piga tu story.
Au umenimisi tu ukaona mtoto anachukua nafasi yako. Sio kweli mke wangu? Sogea karibu yangu, sogea karibu yangu. Unajua hata mimi nilipokuwa niko huko nilikuwa nakumisi sana. Hebu nikisi kidogo basi. Mke wangu bwana. Mimi nilipokuwa huko nilikuwa nakukumbuka sana. Hakika. Pendeza sana. Mungu anipeni kupatia mwanamke mzuri kama wewe.
Kweli.
Naomba nikukisi tena mke wangu.
Michezo sasa watoto wa kiume jamani.
Mwana samba sote wa darasa, si ndio?
Tusamehe mwalimu.
Nikusamehe nini? Wewe unatetea nini? Nasikia makelele mpaka kule ofisi ya mwalimu mkuu. Njoo, kuja hapa. Nikukute ofisini kwangu tena umepiga magoti. Fanya haraka. Monitor.
Na mwalimu.
Nikisikia tena kelele ama zangu ama zako.
Sawa mwalimu.
Kani Vizuri msome.
Nikwambia hii ndio sehemu ya mazoezi.
Sio hapa Ndio.
Ndio hapa. Hapa.
He, kweli ndio hapa.
Eh.
Umepajuaje? Nishikie.
We Juma, acha masiara, rusha kofia hizo. Rajabu unaleta mchezo eh? Eh? Si nimekufundisha kila muda. Ah. Angalia. Subiri, subiri, subiri. Hivi vitu ni hatari. Twende. Kuwa makini, kuwa makini. Nyosha kiuno. Nyosha kiuno. Tulia. Tulia. Safi, safi. Hivyo hivyo. Na wewe nimekwambia siku zote nakwambia sio juu, sio juu, usipandie juu. Hii ukiona hivi vinaweza kudondoka muda wote, sio juu. Angalia vizuri si unaona machuma. Ah, twende juu. Twende tena, tena. Jitahidi. Jitahidi, jitahidi. Juu, juu. Nyosha miguu, nyosha miguu. Jitahidi, twende juu. Jaribu, jaribu, jaribu. Twende. Ah, shush, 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 shush. Jitahidi hivyo hivyo. Hizi kofia hazirushwi hivyo. Hazirushwi hivyo. Nakwambia, yani unavoshika hivi. Hizi zisiende chini, yani una focus mbele. Yani una focus mbele, sio hivi una hebu jaribu. Safi, safi. Jana tuliongea kuhusu hizo beki za nyuma. Vipi, mmeweza? Hebu tuone. Unajipeleka juu. Twende. Twende. Safi, safi, safi. Twende, twende tena, twende ya mwisho, twende, twende. Safi. Hebu twende. Wewe jana ulienda vizuri. Twende, twende, twende. Safi. Safi. Subiri.
Hebu hivyo viatu labda vinakupa uzito.
Subiri. Rajabu. Rajabu, njoo. Njoo, fanya haraka njoo. Unamwona yule mtoto?
Nani?
Yule mtoto.
Unamwona?
Nenda kamuite tuje kufanya naye mazoezi. Twende.
Rajabu.
Wewe kichwa kigumu. Mwalimu amesema akifumba akifumbua sikukuta hapo namtia kichefeshi kufunanuka.
Astaghfirullah. Yaani badala ya kusoma umekaa tu mundani unabinua kizazi. Endelea kibinua, kibinue tu mamangu. Ni mtoto wa kike ila mambo yako sasa. Uje ukose mchumba umtafute mchawi nani? Kaone.
Shikamoo Walda.
Marahaba Latifa, karibu.
Asante.
Ngoja enda madrasa.
Hey, kwani Walda ameenda?
Ametoka muda sio mrefu.
He, akati leo shekhe akasema tupumzike.
Na maana labda kuna sehemu anapitia eh?
Hey, kwani mama Walda ulikuwa hujui kama mwanao anacheza samba soti?
Samba soti?
Ndiyo.
Ina maana mpaka shule analifahamu hili.
So shule tu, hadi hali zinajua. Kweli Mama Walda.
Latifa! Lati! Makubwa haya. Mtoto huyu.
Wewe unafanya nini hapa?
Nisamee.
Unaitwa nani?
Walda Ramadhani.
Mimi naitwa Mwalimu Salumu. Twende tukajiunge wote na mazoezi. Hey, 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 hey. Tusikilizane, tusikilizane. Sogeni karibu. Sogeni, sogea, sogea. Huyu pembeni yangu ni Walda Ramadhani, ni mwanafunzi mpya tutakuwa naye katika sarakasi pamoja. Kama tunavyojua tunaelekea katika mashindano makubwa ya kitaifa ya sarakasi. Juhudi, nidhamu, maarifa ndo vitu vya msingi. Ukizembea hutochaguliwa.
Mbona wala kwa fukuzwa wapi?
Nai madrasa. Maria msubiri. Maria msubiri. Mami naenda madrasa.
Haya, wewe kurudi eh?
Siku baada ya siku, nilijifunza kuwa kushindwa ni sehemu ya safari. Polepole nilianza kuwa bora, haraka haraka. Niliamini zaidi, lakini nyumbani mama bado alikuwa na mashaka. Wakati baba aliendelea kunipa moyo.
Siri ya kitu unachotaka kufanya ni mazoezi. Ukifanya mazoezi ndio utafanikiwa kwenye kile unachokipenda, sawa? Kwa hiyo hakikisha unafanya mazoezi kila siku.
Warda.
Abe mama.
Hivi mara mwisho lini kwenda madrasa? Nakuuliza wewe, mara mwisho lini kwenda madrasa? Maana Shehe amekuja kukuulizia hapa. Na kama uendi madrasa wewe unaenda wapi? Haya, na kama uendi madrasa ndio wewe unaenda kwenye sambasuti zako eh? Mtaa mzima hakuna sijua nini unachokifanya. Msichana muda wote na wavulana kwenye hizo sambasuti zako. Hivi jamii inanichukuliaje mimi? Hivi kweli ndivyo kulea kweli wewe?
Nisamehe mama.
Hivi sogea kwanza. Hivi ndio nilivyokulea mimi?
Nisamehe mama.
Eh?
Nisamehe mama.
Hivi ndio nilivyokulea wewe kweli? Eh? Wewe. Tunaongea na wewe? Eh? Wewe.
Nisamehe.
Sasa kwanza leo hakuna kutoa mguu wako humu ndani. Hakuna cha kwenda madrasa wala hakuna cha kwenda huko kwenye sambasuti zako. Sawa, umenielewa? Sasa ni kwani unatoa mguu wako humu ndani. Shwaini.
Ah, mashallah, mashallah.
Mume wangu.
Si? Haya, habari zako?
Karibu, karibu.
Mnaendeleaje hapo?
Salama.
Aha!
Ah, huyo.
Habari mzee? Ase kwema?
Kwema tu.
Mambo yanaendaje ase?
Kama kawaida.
Mambo ni mazuri?
Mazuri.
Ndio, ndio.
Ulipotea siku nyingi sana.
Bwana ndugu yangu wewe, nilikuwa nimetoka kidogo.
Ah, ulipotea.
Shughuli zetu hizi bwana, mara umetoka umerudi.
Au ulikuwa mgodini?
Mambo ni mengi.
Ah, ulienda.
Shemeji, bwana karudi.
Shemeji.
Wameja sana baba. Wameja. Asante sana. Habari za hapa?
Salama tu. Tena bora umerudi. Labda mwanao atakusikiliza.
Kwani nani Warda ameenda mazoezini?
Ha? Ina maana naona msapoti mtoto kuruka sambasoti? Aibu gani hii jamani mnanipa?
Mama Warda mke wangu. Hivi huoni ufahari? Binti yetu Warda ndiye msichana pekee mwenye uthubutu hapa kijijini. Hakuna msichana mwingine zaidi yake. Ngoja nikwambie kitu. Warda ni binti jasiri sana. Tunapaswa sisi kama wazazi tumsapoti kwa hali na mali ili aweze kufikia ndoto zake, mke wangu.
Hivi jamii itanionaje? Mwanangu ataonekana hana maadili.
Mama Warda mke wangu, mimi ndio baba Warda na wewe ndio mama Warda mke wangu. Jukumu la maadili ya mtoto wetu ni jukumu la mimi na wewe, sio jamii nzima iseme nini juu ya mtoto wetu. Hivyo basi, mimi nafikiri tumpe sapoti ili aweze kutuonyesha kile alicho nacho. Tafadhali mke wangu, naomba mpe nafasi basi aonyeshe kile alicho nacho, sawa?
Sawa mume wangu.
Nakupenda sana. Na uzuri wake ni kwamba mke wangu wewe ni muelewa, yani hauna tabu kwenye haya. Nilikumisi sana mke wangu. Nimefurahi kurudi kwa kweli. Basi tujitahidi kumpa nafasi, sawa? Asante sana.
Maria! Maria!
Walda, acha basi, unafurahi nini? Unafurahi nini? Unafurahi nini?
Mama amekubali niende katika mashindano ya sarakasi.
Wote kama wewe, Ramadhani brother.
Ona.
Wow, unaweza.
Warda na Maria, naomba mnisamehe, sikujua umuhimu wa mchezo.
Nilijua tu ipo siku utajua umuhimu wa sarakasi.
Mimi nishakusamehe tayari, ila Latifa, najua unapenda mchezo wa sarakasi. Mwambie mamako jiunge nasi.
Nishachukua fomu tayari.
Ladies and gentlemen, leo ndo siku ambayo tulisubiria kwa hamu. Baada ya vijana wetu kufanya mazoezi kwa muda mrefu hapa Bagamoyo, sasa leo tunaenda kudetermine na kuwatambua wale vijana ambao wataenda kutuwakilisha kwenye mashindano makubwa ya kitaifa. Na sasa ni raundi namba 1. Katika raundi namba 1, mshiriki namba 1 ni Hamisi. Ya, kama mnavyozidi kuona mambo yanakuwa moto moto, na mshiriki namba 2 ni Juma. Ya, yani hapa tunasema hatupoi. Na mshiriki namba 3 ni Frankie. Ya, watoto wako more expensive, more strong. Na mshiriki namba 4 ni Abdalla. Na mshiriki namba 5 ni Rajabu. Namba 6 ni Omari. Na mshiriki namba 7 ni Warda.
Yes, kama ilivyo ada, usaili wetu unaendelea baada ya kuisha raundi ya kwanza, na sasa tunaendelea na raundi ya pili. Kaeni tayari kwa burudani.
Kuna nyakati maishani ambapo kila kitu kinaonekana kuwa kinyume nawe, wakati maumivu yanakuwa makubwa kuliko shangwe na hofu inakuwa nzito kuliko ndoto unazozibeba. Nilipokuwa pale chini, nilihisi mzigo wa mashaka, si tu kutoka kwa watazamaji, bali kutoka ndani yangu pia.
Wapi mguu? Ah, eh. Hapo. Sikiliza Wada, wewe ndo msichana pekee katika hii sarakasi na unaweza, naamini unaweza. Eh? Baba, mama wote wako hapa. Eh? Naamini unaweza. Eh? Wada, naamini unaweza. Mguu ushapona, mguu ushapona. Hebu nenda kafanye, you can do it. Unaweza, you can do it. Nenda, nenda, nenda.
Ndoto haziji kiurahisi. Kila anguko, kila jasho lilikuwa hatua moja kuelekea kuwa mcheza sarakasi niliyetaka kuwa. Kuna nyakati maishani ambapo kila kitu kinaonekana kuwa kinyume nawe, wakati maumivu yanakuwa makubwa kuliko shangwe na hofu inakuwa nzito kuliko ndoto unazozibeba.